DW Habari za Afrika.
Brussels. Umoja wa Ulaya umesema unaweka mchakato mgumu zaidi wa kupata visa kwa raia wa Ethiopia kwa kile ilichokitaja kama ukosefu wa ushirikiano wa kutosha katika kuwarudisha nyumbani waomba hifadhi waliokataliwa pamoja na wahamiaji. Hatua hiyo inamaanisha Waethiopia hawatatumia tena aina ya nyaraka wanazotoa ili kukidhi mahitaji ya maombi ya ziara barani Ulaya. Hawawezi tena kupata visa ya kuingia Ulaya mara nyingi, na wanadiplomasia sasa watalazimika kulipa ada ili kupata visa. Muda wa mchakato wa kupata visa pia umeongezwa hadi siku 45 kutoka siku 15. Sheria hizo ni sehemu ya mbinu ya Umoja wa Ulaya ya kudhibiti uhamiaji usio wa kawaida. Umoja wa Ulaya uliweka taratibu kali kama hizo kwa Gambia. Accra. Mahakama Kuu nchini Ghana imetupilia mbali shauri la kisheria dhidi ya Rais Nana Akufo-Addo la kutochukua hatua za mara moja juu ya muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja uliopitishwa na bunge mwezi Februari. Wabunge ambao kwa kauli moja walipitisha sheria hiyo katika taifa hilo la Afrika Magharibi wamekuwa wakimtaka Rais Akufo-Addo kuidhinisha sheria hiyo. Hata hivyo, ofisi ya rais imesema haitapeleka muswada huo kwa rais hadi changamoto mbili za kisheria dhidi ya muswada huo zitakapotatuliwa. Mbunge mmoja wa upinzani Rockson Nelson aliwasilisha shauri la kucheleweshwa kuidhinishwa kwa muswada huo katika mahakama kuu, lakini uamuzi wa mahakama umepinga shauri hilo. Hakimu Ellen Lordina Serwaa Mireku amesema koti imefanya uamuzi huo kwani haifai kumlazimisha rais kuchukua hatua kuhusu muswada huo ambao unakabiliwa na pingamizi mbili katika mahakama ya juu. Nairobi. Shirika la ndege la kitaifa Kenya Airways limesema kwamba litasitisha safari za ndege kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya jeshi kupuuza agizo la mahakama la kuachia huru wafanyikazi wake. Idara ya upelelezi ya jeshi la Kongo iliwakamata wafanyikazi wawili wa shirika hilo la ndege mnamo Aprili 19 kwa madai ya kushindwa kukamilisha nyaraka za ushuru kuhusu baadhi ya mizigo ya thamani. Taarifa iliyotolewa leo na shirika la ndege la Kenya imesema kutokana na hatua ya jeshi la Kongo wamefikia uamuzi mgumu wa kusimamisha safari za ndege kuelekea Kinshasa kuanzia tarehe 30 Aprili mwaka 2024 hadi watakapoweza kufanikisha tena safari hizo. Na hatimaye Nairobi. Viongozi wa Afrika wanayataka mataifa tajiri kujitolea kuchangia mfuko wa Benki ya Dunia kwa ustawi wa mataifa yanayoendelea na kuyawezesha kukabiliana na jinamizi la mabadiliko ya hali ya hewa. Kwenye kongamano la maendeleo ya kimataifa linaloendelea jijini Nairobi, Kenya, viongozi hao wamesema ili kufanikisha malengo hayo kuna haja ya kufanywa mageuzi kwenye asasi za kimataifa ambazo hufadhili mataifa yanayostawi. Akifungua kongamano hilo la siku mbili, Rais William Ruto wa Kenya alielezea kuwa mataifa ya Afrika yanakabiliwa na madeni yanayotishia kusambaratika chumi zao na kupaza sauti kwa mashirika wafadhili kuitikia mchango wa Chama cha Maendeleo ya Kimataifa IDA, taasisi ya Benki ya Dunia ambayo hutoa mikopo kwa riba nafuu na za muda mrefu kwa mataifa yanayoendelea. Rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga ameahidi kupunguza mzigo wa masharti yanayotumika wakati wa kutoa mikopo kwa mataifa. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.